Bwana mzee wa mashuka.
Naam, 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 naam.
Mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni swadakta, mambo ni yao yao jeshi.
Mambo ni bie. Jeshi. Nakubali. Vipi lakini?
Ndio.
Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi.
Young Africans dhidi ya Azam FC, dabi ya Dar es Salaam.
Dabi ya Dar es Salaam afu ndo na uwanja unazinduliwa leo.
Mzee wa mashuka, uwanja unazinduliwa leo. Kwa ligi kuu soka lakini ya NBC.
Naweza nikasema kwa mashindano yote kwa sababu unapokuwa leo ndio siku ambayo watu wanatazama mpira na burudani. Kwa sababu kuna ile siku watu walikuwa wanatazama mpira afu na kusingizia.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa mechi zilizopita kwa hamna burudani?
Mechi ile ya nini ya ile ya juzi ile. Ujue yani waandishi msiwe wanafiki na wala sisi wenyewe tusiwe wanafiki. Ile mechi baada ya viongozi kuona kwamba burudani hamna walianza kulala. Rais wa CAF kalala, rais wa FIFA kalala. Yani mwenyewe alikuwa anayumba yumba hivyo, alikuwa anajistukia.
Kwa hiyo kwa hamna burudani.
Ilikuwa hamna burudani. Sasa wewe kiongoza na polali na maana burudani hamna, lakini ukiangalia da Young Africans Sports Club inapocheza mtu nakuwa unaangalia burudani na manjonjo mengine mengine, usingizi unatoka wapi? Yani kama vile unakunywa kahawa vile.
Lakini wanasema ndio hivyo, mnakuja kucheza kwenye uwanja ambao ushazinduliwa, unazinduaje leo tena?
Mimi na imani kwamba aliyezindua huu uwanja ni Mkapa. Huu uwanja ushazinduliwa toka zamani sana.
Kwa msimu huu.
Hakuna sasa kwa msimu ni kwamba kitu kimoja walisimamisha ili ukarabati ufanyike. Wangesema ndo uwanja umetengenezwa ndo sasa uwanja unazinduliwa sawa, lakini kama uwanja ushazinduliwa kwa marekebisho unazindua nini sasa? Uwanja ushazinduliwa toka kitambo.
Okay.
Toka kile aliyezindua huu uwanja ni rais wa China.
Okay.
Ndo alizindua huu uwanja, lakini sio mtu mwingine. Kile kipindi yuko rais wa China, yuko Mkapa hapa, Benjamin Mkapa. Wale ndo walizindua uwanja. Lakini sio kusema kwamba kuna mtu mwingine anasema kwamba tumezindua uwanja, hapana. Uwanja ila isipokuwa kwamba ulisimama ni marekebisho. Wasema kwamba wale wamefungua mashindano yale ya robo robo, kwa sababu kuna watu kila mwaka wanaishia robo. Kwa hiyo ikabidi CAF watengeneze kombe lingine, waseme hawa tuanzie robo ili wavuke, lakini hata napo naona ndoto za kushindikanika zipo. Kwa hiyo wenyewe watabaki ni wakina mwaka robo tu basi. Yale ni ule ni ufunguzi wa mashindano yale, sio ufunguzi wa uwanja. Waambie kitu kama hicho hapo, akina Kisugu wanaongea wajui utaratibu jinsi ya uzinduaji wa uwanja na ufunguzi wa uwanja. Wale wamezindua mashindano yale, lakini sio kusema wamezindua uwanja, hapana. Yale ni marekebisho kwa sababu uwanja ulikuwepo na ulikuwa unatumika. Sema akasema kwamba tupishe marekebisho kidogo kwa sababu vigezo vya CAF ambavyo vilikuwa vinahitajika vikawa havipo. Kwa akasema kwamba tuviweke hivi vitu ndio uwanja uendelee kutumika.
Hapo sasa nimekuelewa. Hapa kama nimekuelewa kuelewa.
Kwa sababu Pilagamondi litumiza ndio maana naona kwamba hata kitambi kimeondoka sasa hivi line kwa siku ya leo.
Pilagamondo lilimisi.
Kitambi baadaye ukiniona itakuwa kitambi kimeshoka.
Unakuwa sasa kunenepa nenepa.
Sasa hivi tumekonda, ni hatari, yani hakuna mwananchi aliyenenepa. Hadi yule aliyekuwa na kilo 100 sasa hivi ukimpima na kilo 75, kilo 25 zimetoka, ila leo zinaongezeka.
Leo zinaongezeka.
Leo zinaongezeka.
Nakumbuka ile mechi ya Aziz Ki ile alitangaza mwamba wa Malila, mwamba
Mwamba wa Malila, mtani wangu mkubwa, yani njia moja nikipita pale bila kwenda kunywa maji pale bado sijafika kwetu.
Wewe hujafika.
Bado sijafika Sumbawanga.
Sasa ndo alitangaza ile mechi na mkapata matokeo. Leo tena ndio ipo kwenye 1 and 2.
Ujue ni yule ni mtu mwenye baraka aliyebarikiwa. Na toka siku ile, kwanza siku ile ndo mtu aliyenitangaza mimi kuwa ndo mshindi wa Aziz Ki Day. Ushaelewa? Yeye ndo alinitangaza akasema mimi ni mshindi wa Aziz Ki Day, ambao mimi ndo nitoka na kinjunga kuliko mtu yoyote. Ushaelewa? Nikapata zawadi ya jezi mpya, nikapata na shilingi 50,000. Alafu nikamwambia kwamba nimempigia babu amekupa baraka. Muda si mrefu unaweza ukapata baraka moja nyingi sana. Lakini naona naelekea huku na kuelekea huku. Yani mambo yanakuwa yani yaisha kuwa mazuri na imani.
Kwani hujamsikia kwambia anarudi na ashajipata?
Niishamuelewa, na ndio maana siku nikasema kwamba siku nilomwambia kwamba babu amesema utabarikiwa zaidi, na imani kwamba yani tayari ishaanza kuonekanika tayari kashajipata, na sasa kupatikanika kwake na bado itazidi maradufu. Na ujue Mwenyezi Mungu anamjalia yule mtu anayetoa. Yaani ukiwa mtoaji na Mwenyezi Mungu anakubariki unaendelea kupata kipato. Kwa hiyo yani kwamba yani mpenja yani yule ataendelea kubarikiwa kuliko watu wote.
Mzee wa mashuka, sasa tuje hapa. Leo mnacheza dhidi ya Azam FC. Katika mechi ambazo zimepita, mechi 7 zote ambazo mmecheza nao, au tuseme mechi 5, amewafunga mara moja.
Moja.
Na mechi ya msimu huu mpya katika ngao ya jamii Tanga ameweza kumchabanga bao 2-0.
Ndio.
Unategemea hii leo itakuwa ni mechi ya namna gani, na yeye akiingia na hiyo mentality ya kwamba anataka kuvunja uteja?
Kuvunja uteja ni kitu ambacho hakiwezekani, kiteja ni teja tu.
Yaani teja aweza akampiga mtu mzima hata siku moja. Uwezi kama mimi nakula, mimi wewe unakula madawa, mimi nakunywa zangu alikasusu, afu useme utakuja kunipiga, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Yule ni muuza ukwaju na atabaki kuuza ukwaju, yule ni mfunga madishi na atabaki kufunga madishi, yule ni muuza vingamuzi na atabaki kuuza vingamuzi. Kwa sasa kazi yake ni hiyo, lakini kwenye uwanja, kwenye swala la boli atuachie sisi wananchi ambao tulibarikiwa na Mwalimu Nyerere.
Wanasema mlipotea kule Ihefu.
Wapi?
Ihefu kule mlipotea Malawi.
Kupotea sio kusema kwamba ndio, kwani msimu uliopita ilikuwaje? Msimu uliopita tulifungwa na EF, lakini bingwa akawa nani? Yeye nilipotea na EF, yeye alinifunga. Au nilifungwa na Simba, yeye alinifunga. Sasa anaposema kwamba nimepotea EF, ajitafakari kwanza yeye kwamba sawa nilifungwa na EF msimu uliopita na nikafungwa na Simba. Katika watu majemedali wa pale, mimi nilipoteza mechi mbili. Simba alipoteza mechi, lakini mimi kwa nikawa bingwa.
Sasa nataka apige pale pale kwenye mshono.
Sasa kwenye mshono, kwani kile kipindi akata namfunga, kwani nilikuwa nimetoka kufungwa na nani? Nilikuwa simefungwa na EF. Sasa kwani alipiga kwenye mshono? Cha msingi kwamba naona maana sio kwamba dharau zao huwa zinawaponza. Baada ya kusema na kwa kuwafikiria jamani tuingie kwa staili gani ili tujue tupate hata sare, wao wanaendelea kusema kwamba wao sisi tunapiga kwenye mshono. Sasa kama wanapigwa kwenye mshono, wao ndio tunawapiga kwenye mshono.
Wao wenyewe yani.
Wao ndio wanapigwa kwenye mshono. Sema tu wanashindwa kuwatafakari, yani wale wamegeuza. Yaani kinyume chake sisi ndo tunawapiga kwenye mshono kwa sababu wale wamepigwa kwenye shirikisho hapo. Kwa sasa bado maumivu wale wanayo.
Kwa sababu washatolewa kule.
Washatolewa kule. Kwa sasa ina maana inawauma. Kwanza hata mtu mmoja anajuta kwa nini moja ya hatari. Alafu tena ile pale kuna moja Kaseke si aliwapiga pale pale. Kwa sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba huku watatafuta sababu ya kwamba kwa sababu tu, ila kwamba sisi kama sisi, yani sisi tutabaki kuwa majanti kwao. Kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inaongoza kufunga vilabu vyote Tanzania. Na wa kwanza ambao amefungwa mara nyingi akiwa ndo Simba, alafu ndo wanafuata wengine. Ikisha kuwa timu yeye, kwa sababu Yanga ni sawa na timu ya taifa, sema tu watu wanashinda kusema kwamba bwana hii ndo timu ya taifa.
Yanga?
Ni ndo timu ya taifa kwa sababu imeanzishwa na rais. Kwa hiyo ina maana ndo timu ya taifa. Hii iliyokuwepo hii hapa basi ni jenje jenje tu za wauni mjini.
Nakubali. Leo unaziona ngapi leo?
Leo kusema kweli nilishasema kwamba kitu kimoja, sitaki kusema kwamba sasa hivi, nilishasema kwamba siku ikifika mechi ya wale wa tarehe 5 ndio mnioji kwamba ni goli ngapi. Lakini hizi zingine mimi naona tu kwamba ni lasha lasha. Mimi dozi naiandaa tarehe 5 mwezi wa 11.
Hiyo unaitamani kweli kweli hiyo.
Yaani hiyo ndo nilishakwambia hivi kwamba ni hiyo siku mapema kabisa, na ukiwezekanika anza kuanzia nyumbani kwangu.
Hiyo afe kipa.
Alafu afe beki. Yaani njoo nyumbani kwangu, alafu kabla hatujafika hapa we niambie tu kwamba inakuwaje, uanze kuirusha mapema kabla wewe wanategemea kupita mlangoni, tunapita pale pale na tunawashona hapo hapo.
Bwana hapo hapo. Nakubalia bwana.
Amina, amina.
Bwana, leo ni mechi ya Dar es Salaam Derby. Azam FC anakaribishwa na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Tupo hapa kukuonyesha kile ambacho kinaendelea, na hivi sasa ni masaa machache yamebakia ama yamesalia. Mechi ni 12:30, tunakwenda kushuhudia ndani humo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mzee wa mashuka huyu hapa anasema leo anaamini anakwenda kupata matokeo mbele ya Azam FC na hawana shaka kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, Loge de Pablo anakupa picha.